Kamishna wa kaunti ya Garissa Ramadhan Mwabudzo amewaagiza maafisa usalama kuwakamata wazee wanaopatikana wakifunga ndoa na watoto. Mwabudzo amesema visa vya watoto wadogo kuozwa vimeongezeka na kusababisha wengi kuacha masomo na kujipata katika hali ngumu ya kimaisha. Semi hizo ziliungwa mkono na Gavana Nathif Jama ambaye amewataka wale wanaotumiwa kutekeleza dhuluma za kijinsia kuchukuliwa hatua za kisheria.
Dunia imebadilika sana, maisha yamekuwa magumu sana, na hatutakubali taratibu zingine za zamani ambazo zimepitwa na wakati ziendelee. Umuoe msichana wa miaka 12, alafu baada ya miaka 7 umemzalisha watoto 7, alafu unamwacha, tutakufunga. Hiyo ni aibu kwa wazee kwanza. Umemkatizia masomo yake, hajaweza kuendelea. Sio Uislamu huo, wala sidhani kama kuna tradition ambayo iko repugnant kama hiyo, na haiwezekani.
Gang raping, which was never known in Garissa. Sodomy, which was never known in Garissa. Defilements, drug abuse, and GBV, increased GBV activities. So what I've said is that today we are announcing a serious fight against these vices. These are vices that we did not know in Garissa before. We can't tolerate them.